We had an issue in an apartment. Immediately they arrived at the airport, one of my customer died immediately at the airport.
So, vipi wadau, welcome back to BTG News. Of course, today I'm joined by an expert when it comes to Airbnbs. Because you guys already know recently kumekuwa na hii mambo ya Airbnbs, wasichana wanafanyiwa unyama kwa manyumba, and so singepata msee mzuri wa kuongelea hii story other than a guy who has been in the game for the longest since 2012. Yeah, amekuwa kwa hii game ya hizi manyumba za short stay as well as long stay. And so without wasting time, atakuwa anatupea story as well as we will react to what has been going on, na pia atatuambia where they are going wrong, as the owners of these houses, you understand? And so without wasting time, karibu. Ni aje bro?
Niko fiti bro. I'm the CEO Githua Homes, and I appreciate that today you are here with me, BTG. I appreciate very much. And asante sana kwa kunitafuta ndivyo tuweze kuelezea watu what is happening on these Airbnbs and everything, sir. And I appreciate.
Number one, how is biz? Biz iko aje so far?
Biashara, unajua tumetoka December, we are just from December. Everything has been good. We have been yielding. Tumekuwa tukiwakamulia kwa kasuku bro. Yeah, and everything. Siwezi complain bro.
Sasa kwenda enda kidogo, Januari ndio hiyo, Airbnb ikaanza trend tena.
Manze, unajua hizi ni vitu huwezi zuia, they are called inevitables. Tumetoka December, everything has been good. Ndio hiyo, tumeingia Januari, ana tumekumbwa na hizi mambo na hatuwezi zuia cause zikikuja zinakuja, tunazichapa venye zinakuja bro.
Na mood imekuwaje tangu hiyo maneno ianze? Juu sasa imekuwa mara mbili in a span of 2 weeks, I think. Hebu tuambie mood imekuwaje kwa upande wa Airbnbs?
Imekuwa mbaya bro, as in siwezi kuficha, everything imekuwa kama darkness. Ni ile tu kunaweza nyesha alafu tena kesho uone kumewaka jua kali sana. So tumetoka December, tumeingia Januari. Januari imekumbwa na hizi mambo na insecurities on BNB and imekuwa noma, as in imekuwa noma, gava ndio imeingilia, watu wa Airbnb wenye wako huko ndani, kila mtu amechanganyikiwa kidogo bro.
Imeaffect aje biz? Imeaffect aje biz? Unaweza sema kuna venye biashara imetingika kidogo ama?
Definitely biashara imeenda chini kiasi, as in watu venye walikuwa na flow kwa Airbnb saa hii at least unakuta mzee ndivyo akuje kwako kwanza, lazima ajue anaenda kwa nani, juu na tena anakuuliza maswali, "Peter, what is happening? Is it a norm in what is happening? Is it kitu extraordinary or what is happening, bro?" So imekuwa hivyo na but we are trying our best to curb all these cause ni vitu zenye huwezi zuia bro.
Na we unaona kama shida iko wapi? Shida iko wapi? We unaona main problem ni gani?
Main problem iko na sisi na wale, cause you see now hatuwezi zuia client kukuja kwetu na client hawezi kutuzuia kuwaita, cause ukijiuza vizuri, ukifurnish nyumba yako vizuri, uwapatie services mzuri, watakuja. But you see now the problem, the big challenge we have, the market is flooded. Kila mtu ako ndani na kila mtu anajifanya mjuaji kwa hii kazi, so unakuta tuko kwa mix up, tuna watu wenye wanafanya hivi, there are those who are not taking the measures, the personal measures that we are supposed to take, na ndivyo unajipata tuko kwa mix up kali sana, cause it's not just about money, there is still other things behind scenes that are beyond the collecting money and everything. Yeah.
Kwanza tukiongelea hiyo story ya, wacha tuachane na ile ya kwanza, tuongelee hii ya Roysambu because hiyo ndio imetembea sana. Hapo ndio tumeona watu wakireact na pia tumeona serikali ikireact. Hebu tuambie wewe ulireceive aje hizo news kama mtu ana deal na Airbnb?
It was something that it was intimidating, shocking news, 'cause it's very rare to hear about those news. So I just ran this about from WhatsApp groups, 'cause I'm in almost 100 WhatsApp groups on Airbnb. So ni hii kitu kutokana na hii mauaji ya Airbnb huko Roysambu kupitia kwa mitandao tu. And it was shocking, bro. It was shocking 'cause hiyo si kitu ya kawaida. And immediately we heard about it, we had to take the cautionary measures that the government is giving us. Yeah.
Ukiona huyu madamu akiongea, unaona kama kuna venye yeye angefanya kuzuia kitu kama hiyo?
Kitu yenye ilinishtua sana cause venye ule madamu alipatia na ile story pale, sijui nini, sijui ni mwanamke alikuwa amebook, sijui ni mwanamke alikuwa amebook room, sijui nini. Kitu yenye ilikuwa shocking kwanza kwangu ni location. Location ya hiyo penye apartment ilikuwa Airbnb ilikuwa imewekwa, cause na unafuatilia unasikia Airbnb pale kwanza wanasema wao wanajiondoa, hakuna kitu ilikuwa registered ati ina run kama hiyo nyumba iko registered kama ati inafanya Airbnb. So mrembo pale alisema huyo mtu alibook room, akabook room kama mtu wa kawaida na akasema anakuja peke yake, alafu baadaye ndio akakuja na mtu mwingine. So I think kitu yenye ni ya muhimu sana ni kufuatilia who is booking the apartment, anakuja peke yake ama anakuja wakiwa watu wengi. There are those measures which are supposed to be put aside, ndivyo mtu akiweza kuingia kwa nyumba yako anakuwa at least anajua hii ndio mikakati yenye nastahili kuingia nyumba na nifuatilie hiyo nyumba na nifuate sheria zenye mwenye nyumba amepatiana. So ule mrembo venye alisema ati huyo mtu aliingia, sijui kama kulikuwa na identification. Kitu ya kwanza hakukuwa na identification, hakuna identity ili huyo mtu mwenye alibook nyumba alipatiana. And I think they came to run all this kupitia kwa CCTV camera ya penye funguo zilikuwa zimeachwa, bro. Yeah.
Kwanza niulize, like wewe unafikiria kwa nini hizo areas tunaweza sema si posh places? What do you think hizo places zinatargetiwa compared na places kama Kilimani?
BTG, kuongea tu kweli, I have places. I have places in Kilimani, I have places in Kileleshwa, I have places in Lavington, I have places in Ngong Road. And whenever I'm setting up my furnished apartment or accommodation areas, kitu ya kwanza sana naangaliaga ni location. Does the location that I'm putting in place favors my business? Kwa kitu ya kwanza yenye iko Kileleshwa ni security, bro. Security Kileleshwa, Kilimani, Lavington, unatembea huko ukichapa hata bii zako usiku, mchana 24 hours, kama mimi nachapa 24, lakini security kwanza ni kitu ya maana sana. Mimi ndio kitu ya kwanza yenye nafuatilia. Huwezi niambia nitoke tu hapa niende niweke Airbnb Kayole, bro, utavamiwa anytime cause insecurity iko. Ukitembea place kama Kilimani, Kileleshwa, all the measures that are required in Airbnb or in furnished apartments unapata ziko, security iko pale, infrastructure. Lakini places zingine kwenda kuweka Airbnbs and furnished apartments, unakuta they don't favor the work that we are discussing about, bro. Yeah.
Wewe juu mi nakujua from tulianza kufanya back in 2012, so nakujua vizuri, uko na flow ya customer. Like hebu ambia watu ni nini wewe unafanya different na watu wale wengine.
Bro, there are those measures that are crucial and there is no option B when you are doing this business. Huwezi amka tu alafu kesho uanze kufanya hii biashara. Kitu ya kwanza, when you are booking your customers, ni lazima ujue wanatoka wapi. Ni lazima ujue, you have to know what time they are checking in. And still I'm broad, I'm still working with other agents, almost than 1,000 agents. And we meet and discuss issues, bro. Because it's not about I had put it earlier, it's not about collecting dollars and everything. You have to have measures before even you booking your customers. I work broadly with agents at everybody, and whenever I book a customers, we interact with agents on matters who is coming in my apartment. Is the person who is coming, does the person have identities or not? Because there are those customers who just come and they state, "Peter, I don't have my identity, nimesahau ID yangu." Ukisahau ID yako, mimi sikupatii nyumba. Ukikuja kwa nyumba yangu, ni lazima ukuje na zile vitu zenye nahitaji kwa nyumba yangu. Kwanza ni lazima ukuje uniambie unakuja siku gani, you are staying for how long, uko na identity yako ama huna. All those things I have to consider all those things before you get into my apartment. Then there is this, you have to sign a lease, the duration you'll be in my apartment, how much I'm charging you, you'll be having visitors or not. All those things, I think they are almost 100 plus things that you have to consider before you set up an Airbnb, bro. Yeah.
Kuna watu hawapendi kuitishwa ID. Hebu waambie umuhimu ya hiyo ID. Juu kuna watu hawapendi hata kidogo. Unamwambia, "Bro, leta passport ama ID," inaleta noma. Hebu waambie.
BTG, I'll be very transparent on this. You see, whenever we are asking, or whenever Githua Homes ask for identification, or whenever I ask for your passport, or whenever I ask for your ID, it doesn't mean that I'm picking your passport or your ID so that I can go and start discussing issues with others. First of all, Githua Homes respect privacy of our clients. So whenever you are picking your ID or your passport, we does this so that we can confirm issues, because whenever we are doing this business, there are those challenges we can't predict. Like these issues, you get into the apartment, you might even faint. So what will happen if you faint and I don't have your identity? It will bring me problems. Or whenever I'm asking for this thing, or whenever the government is asking for all this identification and everything, they are doing this because of the current security and my security for my business, bro. I think that is the core of or the main reason why we are asking, or the government is asking for the identification wherever you are booking your client in these furnished apartments.
Pia tumeona serikali imekuja na some tunaweza sema mikakati ya kuregulate Airbnbs. Kenya amesema Amesema number one CCTV lazima ikue, akasema mambo ya ID, akasema mambo ya kukeep documentation and stuff.
Guidelines, yeah.
Ulireceive aje hiyo? Like ni challenge ama wewe uko sawa juu ni kitu umekuwa ukifanya?
By BTG, this is not a challenge, because this is something that we have been doing. I told you earlier, I started this in 2012, and we have been doing this because whenever you have installation of CCTVs in on where your business is being carried on, it will still assist you in case of unknown incidents. The CCTV footage will still help a lot. So haijakuwa noma kwangu 'cause CCTV cameras and everything, most of my business where I run, CCTVs are always there. But not 100%, because there are some houses you get and the management refuse or have issues installing the CCTV. But right now, I think they will have to do what the government is requiring. So mimi hakuna pahali naona ati kuna ungumu, 'cause asking your customers to cooperate and bring their passport, I think that will help, because you have to explain to them and tell them clearly, I'm taking this ID, I'm giving you this list to sign for your own safety precautions measures. And that is for you and for me to assist in your safety and still assist on my business.
Okay.
Yeah.
Sasa tukiongelea, tukifocus na wewe, hebu tuambie kama kuna kitu imewahi happen kama hii kwa nyumba zako ama ni kitu gani imewahi happen ukaona wa inayo.
Bro, hizi vitu ni mob, as in if I try narrating stories of the incidences that have happened in my apartment, you'll be shocked, bro. You'll be shocked. We had an issue in an apartment, and we had the required documents. We have the passport. I think we had like four passport. We had the lease agreement. We have the gate pass. When did this customers checked out from the apartment? And it was very shocking, bro, because BTG, when my customers checked out from the apartment, having stayed for almost they were 20, 20, 21 days. They had stayed for 21 days. Immediately they arrived at the airport. One of my customers died immediately at the airport. And some of his colleagues proceeded with their flight. But then the policeman came and it was an issue. So what happened, BTG, later is that they tried to focus on where the customer had come from. And they went to the suitcase and had the receipt of where the customer was staying. And they came back to the apartment, and I was not shocked. I remember it was on a Sunday afternoon. It was very sunny. And that afternoon, it still rained cats and dogs. And the customer arrived and they were like, "Peter, you know this person?" And I didn't know this a policeman. "Peter, you know this person?" And I could not have denied because we were doing legal business. Yeah, I know that person. I welcomed the customers to my office and I removed the lease agreement and they were happy. If I remember the son of this guy who had died cried very much, bro. So in short, the lease agreement, the documentation, The gate pass and everything, the CCTV, they help me a lot and a lot and a lot. So documentation is key in doing this business, BTG. Yeah.
Hai, sawa sawa. So far, how many apartments do you run?
Bro, to be precise, I have almost 100 plus apartments because if I start like mentioning, I have 76 apartments at Kileleshwa, Gatundu Road. I have several there. And still at Woodley, I have like 10. And then you go to Racecourse there, I have like 7. Then you go to Kilimani Center, I have almost like 10 still. So they are, if you do the total maths, I know you are sharp, BTG, you can do your maths and you can have the total.
All right.
Yeah.
Asante sana kwa kushare hiyo information. I'm sure ita help watu wengine kuona hii serikali ikijaribu kuweka hiyo mikakati, si ati ina punish the owners of Airbnbs, ni ina try kuwasaidia venye watahepa ngori kama hiyo ikitokea baadaye. You can go ahead and check him out at Githua Homes or across all social media platforms, na pia unaweza book na yeye nyumba through those numbers are put there. So that is it for now. I hope you guys have enjoyed that video. Go ahead and subscribe if you're new, and we'll see you in the next one.